Kuna muda huwa nawaza kwamba kweli shabiki halali wa klabu ya Simba anaweza kuizungumza kwa mabaya tu klabu yake na kuacha yale mazuri. Yaani hata kama klabu yake ikiwa inafanya mazuri, yeye bado anaendelea kuyazungumza mabaya tu, ila hawezi kusema mazuri ya klabu hiyo. Huo ni mfano hai kwa baadhi ya mashabiki ambao wanashabikia hivi vilabu vikubwa, namaanisha Simba na Yanga. Hasa hasa kwa upande wa Simba kuna mwamba anaitwa Mchome, lakini ukienda kwa Young Africa kuna mwamba anaitwa Dosa. Sasa utofauti kati ya Dosa na Mchome ni kwamba Dosa kuna kipindi saa inakuwa inasema vizuri, inawezekana akaisifia klabu ya Yanga, akazungumza mazuri mbalimbali ya klabu ya Yanga, lakini Mchome hata kama Simba ikafanya vizuri, Mchome atatafuta sababu tu ya yeye kuzungumza juu ya mabaya hayo ambayo klabu ya Simba inaendelea. Na kama unavyojua kwamba kwenye mkataba wa Jayrutty kuna kipengele kinachosema kwamba yeye atasajili mchezaji mmoja kwa matakwa ya mashabiki. Mchome sasa amekuja anasema kwamba aje wao kama mashabiki wa Simba wanahitaji Jayrutty awasajirie Feisal Salum Fei Toto, sawa eh? Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana, watu wengi sana wakawa wanazungumza juu ya hicho kitu. Kwa nini wewe unazungumza hicho tu? Yaani wewe kila siku unazungumza mabaya tu, hakuna hata siku moja ambayo unaweza kuja ukayazungumza mazuri. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo tusubiri tuone ishu gani ambayo itakuwa inaendelea, lakini mi ngoja niseme tu kwamba huyu Mchome muda mwingine huwa anazingua vibaya sana, kwa sababu haiwezekani yeye kila siku kazi yake ni kuizungumza kwa ubaya tu Simba. Hebu msikilize hapa namna ambavyo anazungumza juu ya hilo sakata kwamba akimkosoa Jayrutty kwamba hana pesa ama viongozi wa Simba hawana pesa, na sasa hivi huwa wanajikita sana kwenye upande wa jezi, hakuna chochote kile ambacho kinaendelea. Jina langu mimi ni Bongo TZ. Usahau tu kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Hebu msikilize huyu Mchome kwa hiki ambacho nakizungumza, then tuandikie comment hapo chini.
Jayrutty kwenye mkataba wake kuna kipengele cha mchezaji pendwa wa mashabiki, yaani mashabiki watachagua mchezaji wanaomtaka na yeye atamsajili. Lakini ukiangalia sasa hivi watu wameziua, kama hakuna hiyo ahadi, watu wako bize na jezi. Kimsikiliza msemaji yuko bize kupromote jezi, niliona jezi nikafa, niliona jezi nikazimia, jezi kinanda. Jezi haichezi uwanjani. Guys, tukichagua mchezaji pendwa wa mashabiki, Jayrutty ukimsajili, jezi zinajiuza bila promo. Sasa mchezaji pendwa tunaomtaka siku zote ni hawa, ni Feisal Salum Fei Toto, ni Allan Okello Star Boy. Jayrutty mchezaji pendwa, sio wale wakina unaotuletea wale ambao nasikia wanafukuzwa, sio nani ule Loemba, maana nimesikia Loemba anapewa thank you. Kuna tetesi zinasema anapewa thank you msimu huu. Wale wachezaji wa type ile sio wachezaji pendwa wa mashabiki, ni wachezaji pendwa wa kwako. Tuletee Starboy Allan Okello, alafu jezi ya Starboy Allan Okello iuze 100,000 itanunuliwa. Tuletee Feisal Salum Fei Toto, jezi yake iuze laki, itanunuliwa. Kitu nachokimaanisha ni nini? Hizo promo unazotumia na nguvu kubwa kumpa Ahmed Ally atutangazie sio aliona jezi akazimia, hazitusaidii. Tuletee mchezaji wetu pendwa ulivyotuahidi. Huu ni wakati wa kukumbushana vitu vya msingi. Vitu vya msingi hatukumbushani. End of the day tunaanza kulia marefa anaharibu ligi. Asingekuwa refa Zanzibar Simba angekuwa bingwa. Marefa anaharibu ligi, sio asingekuwa nani si. Hayo mambo hatuyataki kwenye timu yetu. Dirisha la usajili liko wazi, tusajili wachezaji wenye viwango vikubwa. Unaona Yanga tayari wamemshusha kocha ambaye kiukweli CV yake Tanzania hajawahi kutokea kocha kama huyo. CV ya yule kocha wa Yanga Tanzania nzima tangu ligi imeanzishwa hajawahi kutokea kocha kama huyo. Kwa hiyo sasa, Jayrutty, nakuomba tusajilie wachezaji. Ngao ya jamii inaanza ni Simba na Yanga, yaani ufunguzi tu ni Simba na Yanga guys. Ngao ya jamii ni Simba na Yanga. Hichi ndio kitu kinachonichanganya. Yanga washamshusha kocha wa viwango, kocha wa viwango Wanamalizia wachezaji watano, kila mchezaji ametengewa bajeti ya dola milioni 3. Yaani usajili wa Yanga wa safari hii ni bilioni 20. Jayrutty, tuletee Allan Okello kamtoe Yanga, tuletee Faisal Salum mtoe Azam. Ngao ya jamii tusiza. Jayrutty kwenye mkataba wake kuna kipengele cha mchezaji pendwa wa mashabiki, yaani mashabiki watachagua mchezaji wanaomtaka na yeye atamsajili. Lakini ukiangalia sasa hivi watu wameziua, kama hakuna hiyo ahadi, watu wako bize na jezi. Kimsikiliza msemaji yuko bize kupromote jezi, niliona jezi nikafa, niliona jezi nikazimia, jezi kinanda, jezi haichezi uwanjani. Guys, tukichagua mchezaji pendwa wa mashabiki, Jayrutty ukimsajili, jezi zinajiuza bila promo. Sasa mchezaji pendwa tunaomtaka siku zote ni hawa, ni Faisal Salum Fei Toto, ni Allan Okello Star Boy. Jayrutty, mchezaji pendwa sio wale wakina unaotuletea wale ambao nasikia wanafukuzwa, sijui nani ule Loemba, maana nimesikia Loemba anapewa thank you. Kuna tetesi zinasema anapewa thank you msimu huu. Wale wachezaji wa type ile sio wachezaji pendwa wa mashabiki, ni wachezaji pendwa wa kwako. Tuletee Starboy Allan Okello, alafu jezi ya Starboy Allan Okello iuze 100,000 itanunuliwa. Tuletee Faisal Salum Fei Toto, jezi yake iuze laki, itanunuliwa. Kitu nachokimaanisha ni nini? Hizo promo unazotumia na nguvu kubwa kumpa Ahmed Ally atutangazie sio aliona jezi akazimia, hazitusaidii. Tuletee mchezaji wetu pendwa ulivyotuahidi. Huu ni wakati wa kukumbushana vitu vya msingi. Vitu vya msingi hatukumbushani. End of the day tunaanza kulia marefa anaharibu ligi. Asingekuwa refa Zanzibar Simba angekuwa bingwa. Marefa anaharibu ligi, sio asingekuwa nani si. Hayo mambo hatuyataki kwenye timu yetu. Dirisha la usajili liko wazi, tusajili wachezaji wenye viwango vikubwa. Unaona Yanga tayari wamemshusha kocha ambaye kiukweli CV yake Tanzania hajawahi kutokea kocha kama huyo. CV ya yule kocha wa Yanga Tanzania nzima tangu ligi imeanzishwa hajawahi kutokea kocha kama huyo. Kwa hiyo sasa, Jayrutty, nakuomba tusajilie wachezaji. Ngao ya jamii inaanza ni Simba na Yanga, yaani ufunguzi tu ni Simba na Yanga guys. Ngao ya jamii ni Simba na Yanga. Hichi ndio kitu kinachonichanganya. Yanga washamshusha kocha wa viwango, kocha wa viwango, wanamalizia wachezaji watano, kila mchezaji ametengewa bajeti ya dola milioni 3. Yaani usajili wa Yanga wa safari hii ni bilioni 20. Jayrutty, tuletee Allan Okello kamtoe Yanga, tuletee Faisal Salum mtoe Azam. Ngao ya jamii.